Na ndugu yetu, karibu sana, na leo tunaweza tukaangalie mambo 7 ambayo unatakiwa uweze kuyafanya mapema kabisa kabla vifaranga vyako havijaweza kuja au hujaweza kuvipokea vifaranga vyako na kuingiza kwenye brooder. Ni maandalizi gani ambayo unatakiwa uweze kuyafanya kwenye brooder siku 10 za mwanzoni? Yaani hizi siku 10 za mwanzoni inamaanisha kwamba mpaka masaa 2 ya mwishoni kabisa kabla vifaranga vyako hawajaweza kufika, hakikisha unafanya mambo haya yafuatayo. Tumekuletea mambo 7 kwa sababu safari hii ya ufugaji inakuja kuanzia hapa. Vifaranga vyako vitakuja kukaa kwenye hiyo brooder ambayo unakuja kuitarajia kuweka vifaranga vyako. Ni vitu gani uweze kuvifanya kwenye hiyo brooder kuhakikisha kwamba vifaranga vitakapofika vianze maisha mapya katika ufugaji wako mpaka viweze kukua. Tunakuhakikishia kabisa kwamba endapo kama utazingatia haya, kwa ufugaji itakuwa nzuri sana. Na hili ndio somo letu la leo. Karibu sana. Na ndugu yetu, kabla tujaendelea, tukikumbushe kitu kimoja. Kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, kama ulishawahi kujiunga kwa kusubscribe, basi haina haja ya kufanya hivyo. Ila kwa wale ambao ni mara ya kwanza kabisa kufuatilia video katika chaneli hii, basi unatakiwa uweze kujiunga, na kujiunga kwako wewe ni kwa kuweza kusubscribe tu katika chaneli hii. Utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, yatakibadilika tu rangi yakiwa meusi, basi utakuwa tayari umeshaweza kujiunga katika chaneli hii, na tunakuhakikishia kabisa utapata mambo mengi sana kutoka kwenye Agalus Online TV. Ndugu yetu, siku 10 kabla ya vifaranga vyako kufika kwenye hiyo brooder yako, unatakiwa ufanye usafi wa kutosha. Hapa tunamaanisha vifaa vyote ambavyo vitakuja kutumiwa kwa ajili ya chakula na maji kwenye hiyo brooder, lakini vile vile unaweza ukatumia zile spray au zile disinfectant ambazo unaweza ukapuliza kwa ajili ya kuua baadhi ya wadudu ambao wanaweza kupatikana kwenye hiyo brooder yako. Hii ni siku 10 kabla. Hakikisha basi vifaa ukishafanya usafi unavianika kwenye jua au sehemu ambayo utakuwa na mwanga wa kutosha, kuhakikisha kwamba unavifungua vizuri baada ya kuviosha na kuvisafisha, kuhakikisha kwamba hakutakuwa na mwingiliano wa wadudu kuweza kukaa kwenye hivyo vifaa ambavyo unaweza kuvitumia kama kwenye chakula na kwenye maji. Kitu cha pili ni kuhakikisha basi unaweka brooder yako kwenye mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Yaani hapa tunazungumzia unaweka mazingira ambayo kutakuwepo na mwanga wa kutosha, lakini kutakuwepo na hewa nzuri au mzunguko wa hewa utakuwepo mzuri kwenye hiyo brooder yako. Na pia utahakikisha kwamba brooder unaenda kuiweka sehemu gani? Ni sehemu ile ambayo utakuwepo na utulivu, hakutakuwa na wadudu mbalimbali kama vile panya, paka na wadudu wengine ambao wanaweza kusababisha matatizo kwenye vifaranga vyako. Kwa hiyo kisha basi unaweka brooder au unatengeneza brooder yenye ubora, na hii itakusaidia sana sana katika kuzuia hivyo vitu na kutengeneza mazingira mazuri ya hali ya hewa kwenye brooder yako. Jambo la ambao zile beddings kwa ajili ya kufyonza maji maji na kinyesi ambacho kitaweza kuanguka kwenye ile brooder yako. Hapa unaweza ukatumia kwa mwanzoni, zile siku za mwanzo unaweza ukatumia magazeti hasa hasa kwa siku 2 za mwanzoni, lakini unaweza ukatumia vitu ambavyo vinaweza vikafyonza maji maji na unyevunyevu. Unaweza ukatumia makapi yale ya mpunga yanaweza kutumika vile vile, lakini kama hivyo magazeti na au malanda ambayo yamekauka vizuri. Usichukue malanda ambayo ni mabichi kwa sababu yale yanakuwa yanatoa harufu, kusababisha magonjwa kama ya mafua. Kwa hiyo hakikisha basi unatafuta vitu hivi ambavyo vimekauka vizuri. Unaweza ukaandaa mapema, ndio maana tukasema hapa ni maandalizi. Unaweza ukachukua malanda yako ukatafuta yale madogo madogo kidogo, usichukue lile vumbi kwa sababu lile vumbi pia endapo kama vifaranga vitaweza kuvuta lile unga unga au vumbi vumbi, inaweza kusababisha pia kuwapelekea kikohozi au mafua. Kwa hiyo hakikisha unaanika sehemu kwa muda kuhakikisha kwamba yanakauka vizuri kabisa ili kuondoa ule ubichi kama unatumia maranda yale ya mbao. Lakini kama unatumia zile pumba au yale makapi ya mpunga, mara baada ya kuweza kukobolewa, kuna makapi fulani wanabakiaga maziwa, wafugaji wanawekea hayo na vitu vingine vyote ambavyo unaweza kuvitumia kama zile bedding. Masaa 2 hadi masaa 3 unatengeneza mazingira ya joto. Hapa unaweza ukatumia taa, hizi taa za umeme zile zipo taa za umeme kwa ajili ya kulelea vifaranga. Ni nzuri sana ambazo sasa hivi watu wengi sana wanatumia, wafugaji wengi. Kwa hiyo hii itakusaidia sana sana katika kuepuka gharama za mkaa. Ukitumia hiyo taa zinakuwa zenye ubora kidogo. Pasha au kuweka mazingira ya joto masaa 2 hadi 3 kabla vifaranga havijaweza kufika. Kwa hiyo unahakikisha mazingira ya kwenye banda yanakuwepo na hiyo hali ya joto joto.
Ndugu yetu,
Vile vifaa ambavyo umevisafisha vya chakula na maji, unahakikisha unakuwa navyo vya kutosha kulingana na wingi wa kuku wako na ukubwa wa bruda yako. Kuhakikisha basi unakuwa na hivyo vifaa vya vizuri kabisa ambavyo vinasaidia kwa ajili ya kuhifadhi chakula au kuwekea chakula na maji. Kisha vinakuwa bora kwa sababu kuna baadhi ya wafugaji tunapata kesi nyingi sana, mfugaji anakuwa na vile vifaa vya maji na anakuwa na vifaranga, lakini vile vifaa vinakuwa vinavuja. Ndugu yetu, katika vitu ambavyo ni vibaya sana katika kuku wako au kwa vifaranga ni unyevu unyevu. Yaani kifaa chote cha maji kikiwa kinavuja kitaenda kutengeneza unyevu pale chini. Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu mazalia ya wadudu yanaweza katokea pale kwa kiasi kikubwa sana, na kuku wako wanaweza wakaanza kuumwa au kushambuliwa na magonjwa mapema kabisa kama watakuwa na hiyo hali ya unyevunyevu au majimaji. Kwa hiyo hakikisha basi hivyo vifaa vivuji na vinakuwa vizuri kabisa, na utavikagua na kwa kutesti kabisa pembeni kwanza kabla hujaanza kuweka kwenye bruda yako, kuhakikisha kwamba kunakuwa na hali ya hiyo ya usalama wa unyevunyevu na maji. Na jambo la sita, ndugu yetu, unatakiwa sasa uweze kuwaingiza sasa kuku wako kwenye bruda yako. Ndugu yetu, maji yanatakiwa yasiwe ya baridi sana kipindi hiki cha mwanzoni kabisa, basi angalau yawe ya uvuguvugu, yani umeyapasha joto kidogo, yanakuwepo na uvuguvugu fulani, ambao huo uvuguvugu utasaidia sana sana kuku hawa wanapofika kwenye bruda angalau masaa 6 kabla bruda kwenye angalau masaa 6 kabla vile vifaranga havijaweza kufika. Lakini unaweza ukatumia glucose, ambapo glucose hii itawasaidia masaa 2 kabla vile vifaranga vijafika waweze kunywa yale maji. Kwa hiyo kama maji yako yameshakuwa hiyo vuguvugu, basi unaweka na hiyo glucose kwa ajili ya kuwapa nguvu kutokana na uchovu wa safari wa hivyo, yani kuku wako walivyoweza kusafiri muda mrefu, au utaweka kwenye hayo maji na masaa 6 kabla maji hayo yawe na uvuguvugu. Na baada ya hapo basi vifaranga vyako vitaanza kunywa maji, lakini yale maji ni maji ambayo yenye glucose tu, bila kuwa na chakula kwenye bruda. Kwa hakikisha unaondoa chakula chote au chakula usiweke kabisa kwa muda angalau wa masaa 2 hadi masaa 3, kuku hawa wanakuwa wanakunywa tu maji ambayo yenye asili fulani ya uvuguvugu, lakini yamewekwa hiyo glucose kwa ajili ya kuwapa nguvu. Kwa hiyo baada ya masaa 2, baada ya hapo sasa utatoa yale maji yako na kuweka maji mengine ambayo yatakuwa hayana glucose, na baada ya hapo utaweka chakula. Na chakula cha mwanzoni kwa ile siku ya kwanza kabisa kwenye brooder, basi mara nyingi tunawekea mazingira ambayo ni rahisi wao kuweza kuyaona, yani kuweza kuona kile chakula. Kwa hiyo tunawekea mara nyingi tunawekea chini au kwenye chombo ambacho ni wazi zaidi. Hii haina shida sana kwa zile siku za mwanzoni, siku 2 za mwanzoni zile tunawekea tu chini, na hatuwapimii chakula mara nyingi, tunawekea tu waweze kula. Kisha basi lakini usiwekee chakula kingi sana kuweza kusababisha kwamba wakala baadaye wakakichafua kile chakula, kitakuwa hasara, kwa sababu siku inayofuata unatakiwa uweze kukitoa kile chakula, kwa sababu kitakuwa kinaweza baki na kinyesi kinaweza kuwa kimenani mle kimechafua kile chakula. Kwa hiyo baadaye utakimwaga kile chakula na itakuwa hasara kubwa. Kwa hakikisha unawekea chakula cha wastani kiasi kwamba unakadiria kwamba chakula hiki wanaweza kumaliza, lakini kwa sababu na wewe unakupa mazingira yale ya banda, na hii itapelekea jambo la mwisho ambalo ni la msingi sana. Hili jambo la mwisho ni kuhakikisha basi unaenda wakati kuku wako wanaendelea kula, vile vifaranga wanaendelea kula, unaenda unakagua. Hili jambo la saba sasa, unaenda kukagua wale kuku ambao ni dhaifu. Kuku ambao ni dhaifu unaweza ukawagundua hapo kwa huo muda. Kwa hiyo utakaa bandani muda mrefu kidogo, angalau kukagua wale kuku ambao ni dhaifu dhaifu, ambao wana matatizo ya kiafya, wanashindwa kutembea vizuri, ndio huo muda sahihi wa kuanza kuweza kuwatambua. Na hawa kuku unaweza ukawatenga kidogo pembeni kuhakikisha kwamba wanaimarika, kwa sababu ukiwaacha mle mle wanaweza wakanyagana, watashindwa kutembea na baadaye wanaweza wakafa na wakakuletea hasara kwenye bruda yako. Kwa hiyo masaa 6 kabla chumba kinatakiwa kiwe tayari kina joto ya kutosha tu, kiasi cha kwamba hata ukiwaleta na baada ya hapo utakuwa unahakikisha basi zoezi la joto unaendelea kulizingatia. Ndugu yetu, leo ilikuwa hayo mambo 7, lakini kama kuna sehemu yote ambayo hujaielewa kwenye video hii au kwenye hili somo la leo, unaruhusiwa kucomment swali lako. Andika swali lako na sisi tutaweza kukujibu. Lakini pia kama una changamoto nyingine yoyote ile, sio lazima kwenye hili somo la leo, wewe Andika hilo swali kwenye video hii hapo hapo kwenye comment, andika tu changamoto yako inayokusumbua, na sisi tutaweza kushirikiana na watu wengine ambao tunashirikiana nao kama Agalus TV, na tutakujibu kwa namna moja au nyingine kukusaidia wewe ili zoezi hili la ufugaji kwako wewe liweze kuwa rahisi.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.